Pati.
Nini mbaya?
Niache.
Poa sana.
Kwani yaani mtu hata akikuita unachama. Nini mbaya siku hizi?
Si uchumi ili.
Ama KCPE inakaribia.
Oh, hata unaelewa uchumi.
Hii holiday umepangia aje wewe?
Wewe, niko na stress bana. Mtihani unaona venye imefanya nimekonda bana. Oh, unaona venye nimekonda juu ya kufikiria exam, wazazi wangu wananitegemea. Kila kitu inanitegemea.
Pole pana. Unakuanga jirani ya Timina.
Yeah, ilikuwa
Sasa kesho si ni holiday ya hatukuji shule. Sasa nilikuwa nataka umwambie apitie na hiyo njia ya chini tukutane kwa mtoni kesho tuogelee. Unajua akisikianga
tingiza kichwa hivi. Tingiza kichwa hivi. Wambilianga we mtu mkubwa tu class 2. Hujaifikiria kitu ingine, unafikirianga tu wasichana. Mi ukunituma tu.
sasa kuogelea na msichana iko shida gani?
We, watu wanafikiria kujenga maploti, watu wanafikiria kupata pesa mingi, watu wanafikiria kujiendeleza.
Kwa kewa.
We unafikiria venye utaenda uogelee na Timina kwa nini kwa mtu.
But kesho ni holiday, hatuwezi jipamba.
Wewe unajipamba bado hujatengeneza bright future yako. You are playing with your life, my friend. Just focus with your life. That's why miaka nenda miaka rudi uko class 2.
Acha kushout, acha kushout. Watu watasikia kwa class, watu watasikia kwa class.
Na shauti tu hakuna. Wacha wasikie. Na mchasikia nawaambia. Nawaambia. Na wacha nikwambie utanitishia. Class 2 waambilianga wacha nikwambie, like me hata nikiongea hivyo at least niko class 8.
Ama unatakanga Timina wewe?
Ati unajua ukimalizako class 8 unaweza kuwako na certificate moja. Sasa my friend, class 2 nilikuja nikiwa class what? Class 4.
Mimi sijakuja unifunza hapo ni lecture.
Eh?
Nimekwambia ambia Timina kesho tuende tuogelee kwa mtoni huko.
Wacha ujinga. Eh. Na simwambii.
Kesho ni holiday.
Simwambii. Timina kwanza ni mtu ako focused with maisha yake. Alafu unaniambia hapa ati nataka niende niogelee na Timina. Wana tayari ni mpumbavu kama wewe hapa.
Shika.
Mtu mwenye sitaki pesa zako.
Ambia Timina.
Leta basi, kama unanipea pesa nipe. Unanisaidia nipee pesa.
Utamwambia.
Sasa pesa umejinyima, unaninunua mimi.
Utamwambia.
Niende niambie Timina mwende muogelee mtu. Uko sure atakubali? Eh? Uko sure atakubali? Eh? Uko sure atakubali?
Anakubali.
Mimi kitu ya kwanza, kitu yenye naweza nikakusaidia kama my brother. Wewe uko class 2. Ona sasa
Atisha pesa yangu. Wewe mpe pesa yangu kama bado unaendelea kuni advice.
umerepeat mara ngapi? Si tunaelezana kama wanaume, umerepeat mara ngapi surely?
15.
15. And yet you are there too comfortable, you are talking with me. Mi ona namaliza shule, you are still.
Mpe pesa yangu basi.
Pesa nini?
Unanipora life, unanipora life.
Pesa ziko kwa mfuko asitoki. Pesa ziko kwa mfuko anastoi. Nani unaninunua mimi? Wewe ndio unanunuanga wanafunzi shuleni atuende waongeleshe wasichana. Wewe fanya hivi, concentrate with your life. Hakuna Timina mwenye mtakutana, nataka usome. Wacha nikuwe kama mzazi.
Yaani sitaichapa tili ingiane na wewe.
Nataka usome. Nitakuja niongee na mzazi wako.
Kama nani?
Nimenyamaza sana, nitaeleza kila kitu.
Kama nani? Maisha ni yangu.
Maisha ni yako, lakini wewe ni first goalkeeper kitu.
Mimi shule naichezea goalkeeper. Na hata unistaki huko hawezi nipeleka
Ah, wewe ni first born, my friend. Wewe unategemewa paka katoto kenyu katoka hako kana kutegemea. Hizi ni nini? Wanaona tu uko nakuja kusoma na last born wenyu.
Enda.
Uko nasoma na last born wenyu na nimesema. Ish. Unatusi nani ati kwenda?